Ndugu wageni waalikwa, leo nimeambiwa kuwa washiriki wako 30 kutoka maeneo mbalimbali ya bara na visiwani ambao wamekuja kushiriki katika mashindano haya ya Qur'an tukufu. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kufanya maamuzi haya sahihi ya kuja kuthubutu kushiriki katika mashindano ambayo yanafungua mlango mwingine katika imani. Hii inajidhihirisha kwamba watu wenye ulemavu mna vipaji na mkipewa nafasi mnaweza. Mmeanza na hili, twende katika maeneo mengineyo. Nataka niwahakikishieni watu wenye ulemavu kuwa serikali nayo itaendelea kuunga mkono juhudi hizi na kuhakikisha tunafikia pazuri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana watu wenye ulemavu, na katika hadhara hii amenituma nitoe ujumbe wake wa kwamba naye yuko pamoja sana nanyi na anakuunga mkono sana Bi Riziki Lulida kwa jambo hili kubwa uliolifanya. Lakini pamoja na hilo, amewateua pia watu wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali ya kufanya kazi. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Rais ameelekeza halmashauri zote Tanzania ziendelee kutenga 2% ya mapato yake ya ndani kwa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Ameelekeza tofauti na ambavyo iko kwa makundi mengineyo, walemavu wanaweza kwenda kuchukua mikopo hiyo kwa mmoja mmoja.